Je, Yanga wanawahitaji kweli hao wachezaji kutoka Azam FC au wawili?
Ni wachezaji wazuri na wachezaji bora wakiwa Azam FC. Kipre Junior ni moja kati ya wachezaji ambao huwapati kwenye timu nyingine, utawapata Azam FC peke yake. Uwezo mkubwa kukimbia, dribbling, kutengeneza nafasi na vitu kama hivyo. Ukijaribu kumtazama James, naye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamejipambanua, lakini kwangu mimi na hasa ukirejea kwenye historia hapa nyuma ambako Azam amevutana kidogo, ingawa sio rasmi, ametajwa tu kwamba Azam anahusika kwenye dili ambayo Faisal Salum ametaka kuondoka Young Africans. Azam hawajazungumza chochote, hawajataka mchezaji wala hawaja make any official statement kuhusiana na wao kumtaka Faisal Salum. But to me nadhani Young Africans wanajaribu kucheza mchezo wa akili, kujaribu kuwaonyesha watu kwamba ukiwa unamhitaji mchezaji, hii ndio njia sahihi ya kupita. Unaandika official barua, unaipeleka kwenye klabu husika na ukionyesha nia yako. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama, pamoja na kuwa hawa ni wachezaji bora, sioni kama Yanga walikuwa wanawahitaji kwa dhati. Yanga wanajaribu kuonyesha kwamba ukiwa unamtaka mchezaji wa timu nyingine ambaye ana mkataba na klabu nyingine, njia sahihi ya kumpata ni kuandika official letter na kuinform parent club kwamba tunahitaji huduma ya mchezaji, lakini sidhani kama Yanga wako serious kuhitaji wachezaji hawa kipindi hiki.
Jioni ya leo.